Kubwa ya halmashauri, yani lengo namba moja la halmashauri zote katika hii nchi yetu ni kutafuta mapato kwa ajili ya kuweza kujenga miundombinu ya wananchi, jambo ambalo huko nyuma mlikuwa nyinyi hamjalipata vizuri kisawasawa, lakini katika kipindi chetu tumeweza kujenga zahanati karibu 5 kupitia mapato ya ndani, tumeweza kujenga madarasa, tumeweza kupaua, tumeweza kununua maeneo ya madampo na mavitu mengi. Kwa hiyo madawati, watoto wetu leo nyinyi hamchangishi madawati, tunamalizana sisi kwa sisi. Sasa lengo lolote, lengo la halmashauri yoyote ni kuongeza mapato. Hata mimi pamoja na wewe, malengo yetu ni kuongeza mapato yetu ili familia zetu ziende. Na ndio maana kina mama hapa wana hasira kubwa kwa sababu wanahisi kipato chao kitapungua. Kwa maana hiyo wanataka kipato kisipungue, wakiwa na malengo ya kutaka mapato yafanye nini? Yakuwe, na wao wakuwe kimtaji na uchumi. Sasa hakuna halmashauri ambayo itapata sifa, na pengine leo tumefikia level ya kuitwa halmashauri ya mji ni kwa sababu ya utoshelevu wa mapato. Tunataka twende kwenye manispaa ya mji. Hatutakwenda kwenye manispaa ya mji mpaka tutekeleze vigezo, tutimize vigezo. Na kigezo namba moja cha kwenda kwenye manispaa, maana yake tunatakiwa tuwe na miundombinu yenye kueleweka ikiwemo stendi, vyuo vyetu. Na ndio maana mbunge wenu anafight sana. Kile chuo cha Munguri sasa kitatakiwa kijengwe na kianze kufundisha form 1 ufundi mpaka chuo kikuu ufundi. Kwa chuo kile kitapanuliwa sana. Malengo yetu twende kule kwenye manispaa. Sasa tunahama kwenda stendi ya Bicha ama tunabaki hapa, sio? Hilo ndio swali. Nisikilizeni. Nisikilizeni vizuri. Siku moja nimekuja kuzungumza hapa stendi kwenye jambo hili lila stendi. Lilipoanza kuvuma, kwa sababu nilisikia mwananchi wangu mmoja alalamika, mbunge hajawahi kufika, jambo mpaka limefikia hapa. Mimi kama mbunge nilishirikishwa vizuri na nikashirikishwa na viongozi wa stendi, na wakaniita mbunge wao kwa barua, wakanileta nikaje hapa, tukakaa ofisi ya serikali ya mtaa kwa kakaangu Idagu yupo hapa, tukazungumza vizuri na viongozi wa stendi humu ndani na viongozi wa stendi, na nikawaambia mambo haya hatuwezi kuyamaliza hapa. Saa 10 twendeni wote stendi ya Bicha, na nikamwita mkurugenzi. Bahati mbaya haukuwepo, ulimkaimisha mwanasheria, akaja mwanasheria na wakuu wa idara. Wakaniambia kuna baadhi ya watu wamepewa viwanja mbali, mabasi yao yanapaki huku mbele. Nikamwambia vunja, wape wa mbali wanaofanya biashara, hao wanaotaka wape, wakapewa. Wakaniambia wanapewa vibanda vya nyuma anapewa mtu mwingine, vya mbele anapewa mtu mwingine. Wakati wao kwa mbele watauza tiketi, kwa huku ndani ndio magari yao yanapaki. Kwa maana hiyo vibanda vyote wanavitaka. Nikamwambia mkurugenzi wape. Tumemalizana, ndio mkapiga makofi mkanisifia.
Asante kamanda.
Unasikia unamlalamikia bodaboda, lakini bodaboda anafurahi kuona hiyo hali. Unamlalamikia bajaji, lakini bajaji anafurahi. Wewe hapa unalalamika, lakini yule wa Bicha na maeneo mengine anafurahi kubaki Bicha.
Asante baba.
Nimefanya research, kuna watu wanataka Bicha na kuna wengine wanataka wabaki hapa. Nilivyoona ule mpango wa serikali, mimi kama mbunge kwanza nikafurahia mapato, lakini tukawekeana taratibu kwamba sasa mji huu pamoja na kwamba tunataka tupanue mji, lakini hatuwezi kuua mji mwingine kwa kupanua mji mwingine.
Safi sana.
Na tukakaa tukazungumza, lile soko linalozungumzwa ni mali ya halmashauri na ni chanzo cha mapato ya halmashauri. Ukiua lile soko, maanake unaua mapato ya halmashauri. Hakuna, nisikilizeni, sitaki nipige makofi.
Ah, baba ni baba baba.
Haya makofi utakuja kumjibu mwenyekiti wa stendi, anasema mtakuja badilika mvae sijui sheti za buluu na njano. Mtakuja kumjibu mwenyekiti. Ukiua stendi, ukiua soko lile, maana yake unapunguza uwezo wa halmashauri pia kupata mapato. Kweli si kweli? Nikawaambia wenzangu, ukiua chanzo kingine cha mapato, Ili ukaanzishe chanzo kingine kipya cha mapato, pia vile akili yako itakaa vizuri, sio?
Ni kweli baba.
Tutakuwa na akili tukiwa na chanzo chetu cha mapato, tukaendelea kukimodify, lakini tukatengeneza chanzo kingine cha mapato ambacho kitasaidia kuongezea halmashauri mapato.
Kweli baba.
Mawazo yenu yote kuanzia hapa na huko ninapotembea na ninapokutana, hakuna mtu ambaye anaweza kupinga kwamba tusianzishe stendi mpya. Kama yupo anyoshe mkono juu.
Stendi mpya itakayoonekana tena ibaki huko.
Umesikia? Mnamuona kama hanazo, lakini kuna kitu cha maana kakizungumza. Sawa? Tunamuelewa vizuri eh? Hayupo hata mtu mmoja hapa nikimwambia, hata mimi sitakubaliana na nyeti tuue stendi, tusifungue stendi mpya kwa sababu eti hapana. Sema mnachotaka taratibu. Zile paleti za 3,000 za kupeleka bicha na nini na nini, nyinyi mnataka zipakiziwe hapa, si ndio manake?
Ni kweli baba.
Mabasi ambayo yote ambayo yanafanya shunting za ndani, ruti za ndani, imetoka Aubi, sijui imetoka sijui Mongoroma, imetoka Changaa, sijui imetoka nini, sharti yaje hapa.
Baba asante baba, mimi nilikuwa najibu hilo lo.
Haya ndiyo yalikuwa maelekezo ya baraza pia la madiwani. Mwenyekiti yuko hapa. Nendeni maeneo yote. Yote maeneo nendeni. Tumeanzisha stendi mpya. Tuaje hapa mkoa wetu wa Dodoma. Tumeanzisha stendi ya 88, si ndio? Mabasi ya mikoani yanaanzia pale, yanachapa mwendo kwenye mikoa. Sawa? Tumeanzisha soko la Ndugai. Sawa? Tumeacha magari ya vijijini yote yakapaki soko la Ndugai ili wamama na wafanyabiashara na wajasiriamali wengine waweze kupakia mazao yao ya wapeleke kwenye vijiji vyao ndani ya mji wa Dodoma. Kwa hiyo pia inawezekana na sisi tukaiga hilo hilo kwamba ndani ya wilaya yetu ya Kondoa magari yale ya vijijini ambaye mtu akija hana haja ya kwenda Dodoma, Arusha wala Mbeya, anataka kuja kufanya manunuzi mjini hapa, magari yote hayo ya vijijini yaje yaweke shunting yao hapa. Hayo ndio maelekezo tuliyoyaweka. Mabasi yote yanayotoka nje ya mkoa yakaanzie huko. Inakuwaje? Iko hivi: toka Busi, atatoka Mondo, atatoka maeneo mengine yote ya vijijini, anatoka anatoa abiria na waleta mjini. Maana yake mwenye gari hawezi kuwa hana akili kiasi hicho. Ataondoka na abiria wake, ndani yake ana abiria wanakwenda Arusha, wengine wanakwenda Mwanza, wengine wanakwenda Dodoma, wengine Dar es Salaam. Ni lazima atawashusha Bicha. Atabaki na wale watu wanakuja nunua ndizi na nyanya hapa.
Asante baba.
Atawaleta hapa ndani, watapakia nyanya zao, watapakia machungwa yao na wao watapanda. Dereva mwenye gari wakati huo anafikiria stendi ya Bicha kuna magari yametoka Mbeya, Mwanza, Dodoma, Arusha, yameshusha abiria Bicha. Kwa hiyo nitapitia Bicha, nitakwenda kuchukua abiria wangu, nitakwenda zangu kwa Delo na maeneo mengine. Kuna tatizo gani hapa?
Hapo sawa baba.
Mimi sijakopwa. Yaani mimi sijakopeshwa, yaani hamjanikopa mimi. Mimi ni mbunge wa hapa, nimezaliwa na hapa hapa na mama yangu yupo na hapa hapa na wazee wetu wa yaani mimi ni wa kwenu, mtoto wenu. Kwa hiyo ninachokiongea hapa ninaongea na yajua mazingira. Mmenielewa vizuri eh?
Nakuelewa baba.
Wenzetu Chemba wameanzisha stendi. Mmepita pale Chemba? Ile ni stendi. Mliona kuna polisi analazimisha magari yaende? Tunachokifanya sisi ni kuruhusu magari ambayo hayana ulazima wa kuja huku yatunyime mapato, yapite kama yanapopita, ili tuje turudi nyuma tuwaambie tunaombeni mchango wa madawati, tunaombeni michango ya choo, tunaombeni michango iendelee kuzidi, kwa sababu tunaruhusu magari yanapita, hayatuachi. Yakipita nyinyi hamtapata madhara, na yakipitia pia nyinyi mtapata madhara. Ni nani ambaye anatamani kuacha gari inatoka Arusha inakwenda Mbeya, wala haikuhusu wewe, ikaambiwa ipitie iache pale fedha kwa ajili ya watoto wenu wa kujenga uchumi wenu? Tutayatoa yote. Yaani sasa hiyo sio kazi yako wala sio kazi yangu mimi. Hiyo ni kazi ya serikali yenyewe. Baada ya sisi wananchi kukubaliana kwamba hili ni jambo la msingi linafaa, maana yake utekelezaji tunauacha. Kwa hiyo mkurugenzi, Maelekezo ya baraza la madiwani ilikuwa hii stendi msiue, iendelee kubaki.
Ni kweli babangu.
Mtaji na wateja wengi wa soko letu hili na maeneo ya mjini haya wanatoka vijijini.
Ni kweli baba.
Sasa kuwapeleka Bicha kwanza tutachelewa, lakini ni watoeni hofu. Ile stendi ya Bicha mtaisahau na mtaifurahia baada ya muda mchache sana. Ngoje. Ni hivi, magari ya vijijini yatakuja hapa.
Duniani kidogo
Sasa kama ni suala la kusema kwamba tutakukomesha hutupa kura, wala hilo mimi kwangu sio issue. Umenielewa eh? Wala hiyo sio issue. Mimi ninachotaka kuona, mmenisikia? Ninachotaka kuliona hapa, ninachotaka kuona ni kuongeza wajasiriamali kuwa wengi kwenye mji wa Kondoa. Lazima tukubali kujifungua. Yaani tumejifunga kwenye kaeneo kadogo, na ndio maana watu wanaendelea kuwa masikini, vijana hawana kazi za kufanya kwa sababu viwanja vya kutafutia riziki vimejibana, ni vidogo.
Asante kamanda.
Leo sisi tunaendelea kuzaa watoto, tunataka maendeleo, watoto wanazidi kujaa, kastendi kanabaki kamoja. Leo Dodoma tumeanzisha stendi ya Chang'ombe. Mzee unaishi Chang'ombe wakati mwingine, kweli si kweli? Tumeanzisha ile stendi ya Chang'ombe, manake magari yanokuja wilayani Kondoa wapi si stendi yake iko Chang'ombe. Lengo kupanua ukubwa wa viwanja vya kutafutia riziki na soko la Chang'ombe linapata wateja pale. Ndio ilikuwa lengo hilo. Hapa tuna shida gani sisi ya kumaintain stendi yetu ya hapa, alafu tukaanzisha nyingine, na ikiwezekana kwa taarifa yenu hata soko tunataka tuanzishe soko jingine. Maendeleo yanakwenda hivyo kwa awamu kwa awamu kwa awamu. Sisi tutaondoka, watakuja vizazi vingine, watakuta Kondoa sio hii tena. Tulichelewa kwa muda mrefu sana.